Haleluya. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema amen. Naomba tuende kwenye neno, kwa sababu tunaamini kwamba neno ni Mungu. Pale kwenye bustani ya Eden hawakuona kitu, lakini walikuwa wanasikia sauti. Kwa lugha hiyo, kilichokuwa kinawatembelea pale Eden ni neno, kwa sababu walikuwa wanasikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Adamu na yule mwingine walikuwa wanatembelewa na neno, basi saa ya neno ni saa ya kutembelewa na mbingu. Haleluya. Naamini utakuwa umeshika kalamu kama unaandika ama daftari lako, ili tuweze kwenda speed kidogo. Ujumbe wetu una title fupi sana, utaandika The Last Army, JESHI LA MWISHO. The Last Army, JESHI LA MWISHO. Haleluya. Jeshi la The Last Army. Hilo ndilo somo letu au title yetu au kichwa chetu cha habari au mada yetu au somo letu, The Last Army au JESHI LA MWISHO. Haleluya. Sisi tunatambulika na Mungu kama jeshi la mwisho. Amen. Sisi tunatambulika na Mungu kama jeshi la mwisho. Toka Agano la Kale, toka Agano la Kale tunatabiriwa ujio wetu sisi. Toka Agano la Kale unatabiriwa kama ujio wa jeshi, na si tu jeshi, lakini jeshi la mwisho. Tuko kwenye peji ya mwisho. Hakuna peji nyingine kwenye hichi kitabu kwenye dunia. Sisi ndio peji ya mwisho. Tuko kwenye peji ya mwisho, wala hakuna jalada wala ukurasa mwingine unaofuata. Kwa hiyo sisi ndio peji ya mwisho. Ndio maana tunachokifanya leo, sisi wa leo, kina kaunti zaidi kuliko wale waliotutangulia, kwa sababu sisi ndio kadi ya mwisho, sisi ndio kurasa wa mwisho, sisi ndio peji ya mwisho. Na Biblia inatutambua si tu kama jeshi, lakini kama jeshi la mwisho kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kishindo cha ushindi Mungu anakitarajia kitokane na jeshi la mwisho. Utawala wa Mungu duniani, Mungu anategemea udhihirishwe na jeshi la mwisho ambalo ni mimi na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe tunatambulika kama jeshi, na si tu jeshi, kama jeshi la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi ndio jeshi la mwisho, lazima tujue kwamba matarajio ya ushindi yameelekezwa kwetu, kwa sababu hakuna jeshi wala hakuna kadi nyingine. Kwa hiyo kwenye mkono wa Mungu sisi ndio karata ya mwisho kwenye hii game iliyoitwa dunia. Unanielewa mtu wa Mungu? Tumeanza kuonekana kuanzia Agano la Kale kama jeshi. Kitabu cha Yoeli 2:7, kitabu cha Yoeli sura ile ya pili na mstari wa 7. Kitabu cha Yoeli 2:7, kitabu cha Yoeli 2:7, kitabu cha Yoeli sura ile ya pili na mstari ule wa 7.
Biblia inasema, hupiga mbio kama mashujaa, huupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao.
Amen. Aha. Aha. Huo ni unabii unaozungumzia ujio wa mimi na wewe kama jeshi la mwisho ambalo kila mmoja yuko katika safu yake, wanapandia kuta na wanakimbia. Hizo zote ukizisoma vizuri ni tabia za kijeshi. Hakuna anayepoteza safu yake, wanaruka ukuta na wanakimbia. Hizo zote ni tabia za kijeshi, na huo ni unabii unaozungumzia ujio wa sisi kama jeshi la mwisho. Na ndio maana kwenye Hagai 2:9, kwenye Hagai 2:9 anasema kwamba utukufu wa jeshi hili la mwisho utazidi wale wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu anatutambua sisi kama jeshi la mwisho. Kwenye Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 3 hadi ule wa 4, tutasoma mistari miwili pale. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 3 hadi ule wa 4. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 3 hadi ule wa 4.
Biblia inasema,
Amen.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 3 na wa 4.
Aha. Yeah.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo.
Aha. Aha. Kama askari. Kwa hiyo mimi na wewe si tu kwamba tunatambulika kama wafuasi, lakini tuna cheo cha uaskari. Kwa hiyo sisi ni jeshi, sisi ni masoja, lakini angalizo ni kwamba hakuna kingine kinachotegemewa tofauti na wewe na mimi, kwa sababu sisi ndio jeshi la mwisho. Kitabu cha Mika sura ile ya 4 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Mika sura ile ya 4 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Mika sura ile ya 4 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Mika sura ile ya 4 na mstari wa kwanza.
Mika sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema
Lakini itakuwa katika siku za mwisho
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya mlima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi.
Aha. Naomba urudie tena.
Lakini itakuwa katika siku za mwisho.
Na siku za mwisho sio kesho, tuko kwenye huo msimu ama katika hizo siku za mwisho. Aha.
Ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi.
Aha. Kwa nini uimara unahusishwa na sisi? Hii ni kwa sababu sisi ndio jeshi la mwisho kabisa, ama katika hizi nyakati sisi, mimi na wewe, sisi wawili au watatu tulioko hapa ndilo jeshi ambalo Mungu anategemea katika msimu huu, katika hizi siku, katika hizi nyakati. Si tu kwamba litakuwa jeshi, lakini litakuwa jeshi imara ili kumaliza kiushindi na nguvu zaidi kuliko wale waliotutangulia. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 6, Yeremia 6:22, tutaelekea sehemu ambayo utanielewa kile ambacho nazungumza. Yeremia 6:22, kitabu cha Yeremia sura ile ya 6 na mstari wa 22, anazungumzia kuhusu ujio wa taifa, na hilo taifa ni mimi na wewe. So kwenye hilo andiko ambalo tumekwisha kusoma, yaani Mika 4:1, anasema katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Mungu, bila shaka ananizungumzia mimi na wewe, tutakuwa imara. Kwa nini tutakuwa imara? Kwa sababu sisi ndio last army, sisi ndio jeshi la mwisho ambalo Mungu anategemea ushindi unaopitiliza wale waliotutangulia kwenye ufalme wa Mungu. Yeremia 6:22.
Biblia inasema, Bwana asema hivi, tazama watu wanakuja wakitoka nchi ya kaskazini, na taifa kubwa litaamshwa litokalo katika pande za mwisho wa dunia.
Aha. Aha. Naomba urudie tena.
Bwana asema hivi, tazama watu wanakuja wakitoka katika nchi ya kaskazini, na taifa kubwa litaamshwa litokalo katika pande za mwisho wa dunia.
Aha. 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 Hilo jeshi litakaloamshwa ni mimi na wewe. Unanielewa mtu wa Mungu? So anasema kuna siku zitakuja alafu taifa litaamshwa na Bwana. So tuko kwenye nyakati au msimu wa uamsho. Unanielewa vizuri? Sasa nataka tuende kwenye kipengele hiki ili unielewe. Majukumu ya jeshi la mwisho. Majukumu ya jeshi la mwisho. Majukumu ya jeshi la mwisho. Anasema katika siku hizo Bwana ataliamsha taifa. Hazungumzii watu waliokuwa wamekoroma kwenye usingizi wa kimwili, lakini anazungumzia uimara, anazungumzia majukumu ambayo yatafanywa na jeshi la mwisho ambalo ndo tegemeo la Mungu. Mungu hana alternative, Mungu hana substitute. Sisi ndio kadi ya mwisho, sisi ndio jeshi la mwisho katika kuhitimisha ushindi kwa kishindo. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema yale ambayo akina Paulo na akina Petro hawakuyaona yaliwekwa akiba ili sisi tunaotokea siku za mwisho yaweze kuwa dhahiri na wao wakamilishwe kupitia sisi. So mbingu haijakamilika kwenye masuala fulani pasipo mimi na wewe. Bwana atakuamsha leo katika jina la Yesu. Majukumu ya jeshi la mwisho. Number 1, kusimama kama chumvi. Majukumu ya jeshi la mwisho, kusimama kama chumvi. Majukumu ya jeshi la mwisho, kusimama kama chumvi.
So tunaitwa last army, jeshi la mwisho ambalo Mungu anasema nitaliamsha. Na anasema katika hizo siku hili jeshi litakimbia, alafu nitalifanya kuwa imara. Sasa tegemeo la Mungu liko kwenye hili jeshi kwa sababu ya majukumu yafuatayo ya hilo jeshi. Number 1, kusimama kama nini? Kitabu cha Mathayo 5:13. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 13.
Biblia inasema, Ninyi ni chumvi ya dunia.
Amen. Amen.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Naomba urudie tena.
Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Kwa mara ya mwisho.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
Amen.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
All right. Kwa nini hili jeshi la nyakati za mwisho linaitwa chumvi? Ili tuweze kuelewa Mungu anamaanisha nini kutuita chumvi, labda turudi kule kwa wapishi, turudi kule jikoni, tuanze kutafuta kazi ya chumvi. A, chumvi husababisha ladha. Right? Chumvi inasababisha nini? Stroke value, thaman. Sisi ladha kwetu tunaita value au thaman. So ili kuelewa maana ya kusimama kama chumvi, tutafute kazi ya chumvi kwenye mazingira ya kimwili. Unapokula chakula ambacho hakina chumvi, lazima hata kama ni kizuri namna gani, hakitakuwa na testi, hakitakuwa na ladha, kwa sababu kinachosababisha testi au ladha huwa ni nini? Ni chumvi. Okay. So jukumu la kwanza la jeshi la mwisho ni kusimama kama chumvi, kusababisha nini? Ladha. My friend, kwa kuwa sisi ndio jeshi la mwisho na tunaitwa chumvi, lazima kila mtu ajiulize swali moja: anasababisha ladha au asababishi ladha? Unapoacha kusababisha ladha, maana yake unamkatisha Mungu tamaa na jeshi la mwisho, kwa sababu jukumu la kwanza kabisa la jeshi hili la mwisho ni kusimama kama chumvi. Na kazi ya chumvi namba A tumesema ni kusababisha nini? Testi au ladha. Sasa ladha ya kwetu sisi ni value. Una thamani gani? Pale unakosali, pale ulikopangisha, pale unakofanya kazi, una add value, unaongeza thamani, unaongeza ladha au hauongezi ladha? Kwa sababu kama sisi ni jeshi la mwisho, jukumu letu la kwanza ni kusimama kama chumvi. Na chumvi kazi yake ni kusababisha ladha. Ladha inayosababishwa na chumvi kwetu sisi kibibilia tunaita value, tuite thamani. Sasa pale ulipo wewe unasababisha test, yani thamani, au hausababishi thamani? Pale ulikopangisha au pale unakosali, kuna kitu ambacho wewe kama wewe unakipa test, unakifanya kinakuwa na ladha. Pale unakotumika unasababisha ladha au hausababishi ladha? Anasema chumvi ikisha haribika itatiwa nini? Ikolee. Kwa hiyo Mungu anaonyesha dhahiri kwamba tegemeo lake liko kwangu na kwako wewe katika hizi nyakati za mwisho, kwa sababu ukishatoka kwenye hilo jukumu, hasa Mungu atafanya nini kuleta ladha? Kwa tafsiri hiyo, Mungu hawezi akaupa ulimwengu ladha bila mimi na wewe. Mungu hawezi akaupa ulimwengu ladha bila mimi na wewe. Ndio maana Mungu anasema chumvi. Sasa tukisema chumvi tunawaza kule dukani pakti, lakini Mungu akisema chumvi anakuwaza mimi na wewe, si ndio? Kwa hiyo Mungu anaposema chumvi ikiharibika, anamaanisha mimi na wewe tukifeli kusimama kama salt, Mungu atafanya nini? So Mungu ananitegemea mimi na wewe kusababisha testi au kusababisha nini? Ladha.
Kwa sababu kazi ya kwanza ya chumvi ni kusababisha ladha. Na wakati Mungu anatuita chumvi, wakati Mungu anafananisha jeshi la mwisho na chumvi, Mungu alijua kabla ya wapishi kwamba kazi ya chumvi ni kusababisha ladha. So Mungu anatuita chumvi si kwa sababu ya udogo, anatuita chumvi kwa sababu ya yale majukumu ya chumvi kwenye chakula, kwamba ni kusababisha testi. Mimi na wewe tunaitwa chumvi kwa sababu Mungu anategemea tusababishe ladha popote tunapoishi na popote tunakotembea. Swali langu ni hili kwako, unasababisha ladha, unasababisha value au hausababishi value? Hilo ni swali ambalo unapaswa kujibu. Kwenye ufalme wa Mungu unasababisha ladha au hausababishi ladha? Kwenye ufalme wa Mungu unaongeza value au hauongezi value? Kama hauongezi value, hiyo ni chumvi iliyolala, ambayo kwenye Yeremia 6:22 anasema nitawaamsha tena. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Pale ulikoajiriwa, pale ulikoajiri, pale unakofanya kazi, pale unakosali. Hili sio tu somo la kiroho kwamba linaishia rohoni. Pale unakofanya kazi, pale unakotumika, je, unasababisha value au unasubiri kupokea? Kumbuka, thamani yetu haionekani pale tunapokuwa consumer. Thamani yetu inaonekana pale tunapokuwa distributor. Heshima yetu haionekani pale tunapopokea. Heshima yetu inaonekana pale tunapotoa. Chumvi haisababishi ladha kwa chumvi. Chumvi inasababisha ladha kwa wengine. Unanielewa vizuri? Chumvi huwa inasababisha ladha kwa watu, huwa haisababishi ladha kwake yenyewe chumvi kama chumvi. Swali langu ni hili, unasababisha ladha kwa watu? Unasababisha ladha kwenye jamii? Unasababisha ladha kwa Mungu au unajisababishia ladha peke yako? Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa kuwa sisi ni jeshi la siku za mwisho, jukumu letu number 1 ni kusimama kama chumvi. Na Mungu ameshasema kwenye Mathayo 5:13 kwamba sisi ni chumvi. Na kazi ya hii chumvi ni kusababisha ladha. Na anaposema chumvi anakuzungumzia wewe, sio pakti iliyoko dukani. Sasa swali langu ni hili, wewe unasababisha ladha au hausababishi ladha? Pale unakosali unasababisha ladha au hausababishi ladha? Na nikisema ladha namaanisha value, thaman. Unasababisha thaman, una consume au una distribute, unapokea au unatoa. Nakumbuka utoaji wa thaman ndio unaokufanya uendelee kuishi. Ng'ombe akila majani asubuhi, pumba asubuhi, mchana, jioni, akala wiki, akanywa wiki, na asikumbuke kutoa, nini kitatokea? Nini kitatokea? Anabasti. So unapoacha kutoa value, unaanza kudanja, unaanza kufa. Ndio maana chakula anachokula panya anatoa kwa kadri ya kile alichokula. Chakula anachotoa ng'ombe, mbolea atakayotoa ng'ombe ni kwa kadri ya chakula alicho. So my friend, sisi ni chumvi kwa sababu tumeitwa kutoa value, kutoa ladha. Kama hutoi ladha, utaanza kufa. Kama hutoi thamani, utaanza kufanya nini? Swali langu ni hili. Sisi kama jeshi la mwisho tunaitwa chumvi. Na tumesema number 1, kazi ya chumvi ni kusababisha ladha. Unasababisha ladha, unaongeza value mahali unakoishi, mahali unakofanya, mahali unakosali, au hausababishi value. Lakini kazi ya pili ya chumvi ni preservation, kuhifadhi, kutunza, kuzuia uharibifu. Ndio maana mtu ambaye ana fridge anapokuwa na nyama anaitia nini? Anaitia chumvi kuhakikisha kwamba ile nyama inakuwa salama. Kwa hiyo kwa lugha ya mapishi, chumvi kazi yake ni kuhifadhi, ni kupreserve, ni kutunza, ni kuhifadhi, ni kukinga kitu na uharibifu. Kwa hiyo Mungu alipotuita chumvi, alijua kazi ya chumvi ni kusababisha ladha, na si tu kusababisha ladha, bali ni kuhifadhi kitu mbali na uharibifu, ni kusababisha preservation, kutunza kitu, kukinga kitu na uharibifu, kisije kikaharibika, kikaoza, kikaharibika. Sasa swali langu la pili ni hili. Je, wewe unahifadhi? Wewe unasababisha usalama?
Kwa sababu tunapoitwa chumvi, Mungu alijua kazi ya chumvi ni kuzuia mabaya. Je, wewe ni muhifadhi? Wewe ni mtunzaji? Wewe unakinga mema na mabaya kwenye ufalme wa Mungu? Unatakiwa ujibu hilo swali. Kwenye masuala yako unapaswa kujibu hilo swali. Pale unapofanya kazi unapaswa kujibu hilo swali. Popote unapojikuta, wewe ni chumvi, unazuia uharibifu au unasapoti uharibifu? Unakinga uharibifu au unaruhusu uharibifu? Iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye taasisi. Tukumbuke Biblia sio tu kitabu cha dini. Biblia ni kitabu kwa ajili ya kuishi maisha yaliyotukuka. Kwa hiyo Mungu anaposema chumvi, hajawa limited tu kwenye mambo ya kiroho, anamaanisha kwenye mambo yote ya kijamii, kwenye mambo ya ufalme. Wewe ni chumvi, unatunza au unafanya vitu gani? My friend, katika hizi nyakati za mwisho sisi ni jeshi. Na hili jeshi, jukumu la kwanza ni kuwa chumvi. Chumvi inahifadhi, chumvi inasababisha ladha. Je, unasababisha ladha tu? Unahifadhi, unazuia uharibifu, au nawe ni miongoni mwa wale ambao hawako kwenye nafasi yao, ambao wanategemea kuamshwa leo? So yeyote anayejitambua kama chumvi, hatui chumvi kwa maneno. Tunakuwa chumvi pale tunaposababisha testi, tunakuwa chumvi pale tunaposababisha ladha, tunakuwa chumvi pale tunapo preserve, tunapohifadhi. Unajua kuna mtu hata akiona hii speaker hapa inakaribia kuanguka upande ule mwingine, aweze akairudishia mahala pake. Huyo ni sio chumvi, ni chumvi ambayo tayari imeshaharibika. Na Yesu anasema ikishaharibika chumvi itatiwa nini? Ikolee. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Unajua kuna mtu akimuona mtoto anachora viti, aweza akamwambia acha, kwa sababu anasema kanisa huaga lina hela, watanunua. Lakini kule kwake akiona uharibifu atamrukia mtoto kichwani. My friend, sisi ni chumvi, si tu majumbani, si tu maofisini, si tu kanisani, lakini kwenye ulimwengu huu Mungu anategemea ili jeshi la mwisho li preserve, lihifadhi kizazi na uharibifu ambao unaendelea kwenye generation. Si tu kwamba sisi tumeitwa chumvi tukae kama chumvi, tumeitwa kusababisha testi, kusababisha ladha. Mungu akuamshe ukadhihirishe ladha katika jina la Yesu, ukakinge na ukazuie uharibifu katika jina la Yesu. Biblia inasema sisi ni nuru na kazi ya nuru ni kuonyesha njia. So pasipo na njia Mungu anategemea. Mathayo 5:14, baada ya kutuita chumvi anatuita tena nuru. Kazi ya nuru ni kuonyesha njia. Kazi ya nuru ni kutuonyesha njia. So kwenye Mathayo 5:14 tunaitwa nuru kwa sababu kazi ya nuru ni kuonyesha njia. Kwa hiyo pasipo na njia, Mungu anategemea sisi jeshi la mwisho tuwatoe watu njia panda, kwa sababu kazi ya nuru ni kuonyesha njia. Na sasa kizazi kiko njia panda, hakijui kiende kushoto, kulia, mashariki, magharibi. Kwa hiyo kinategemea nuru leo mimi na wewe kuwatoa njia panda. Kwa hiyo kama mimi na wewe tunaitwa nuru, maana yake kazi yetu ni kutoa watu njia panda. Ndio maana tunaitwa last army, ni jeshi la mwisho, kwa sababu kazi yetu ni kutoa watu na vitu njia panda. Mungu akuamshe leo ukatoe watu njia panda katika jina la Yesu. Then number two, jukumu la pili la jeshi la mwisho ni focus. Focus au shabaha. Focus au shabaha. Ni kijeshi kabisa kuwa na focus. Ni kiaskari kabisa kuwa na focus, kuwa na shabaha. Lakini majeshi ya huku duniani sio wao walioanzisha focus. Mungu ndiye aliyeanzisha focus, alafu majeshi mengine yakaiga kuwa na focus. Kwa hiyo focus ni military jargon, ni msamiati wa kijeshi, na wameutoa kwenye Biblia. Sasa utanisikiliza vizuri. Ninaposema focus au shabaha ninamaanisha nini? Shabaha au focus ni uwezo wa kusimamia jambo hadi litokee. Yaani ni uwezo wa kusimama na jambo moja hadi litokee. Focus ni uwezo wa kukamia kitu kimoja hadi kitokee, hadi kitimie. Sasa nitakuomba unisikilize kwa umakini. Sababu kwa nini tunafeli ni kwa sababu tunafanya kila kitu. Sababu kwa nini tunafeli, sababu kwa nini tunashindwa ni kwa sababu tunafanya kila kitu, na hiyo sio tabia ya jeshi.
Tabia au jukumu la kijeshi ni kuwa na focus, ni kuwa na shabaha. Na focus ninayozungumzia hapa nimesema ni uwezo wa kukamia jambo moja hadi limetimia au limetokea. Au focus au shabaha ni uwezo wa kudumu kwenye jambo moja hadi limepita, hadi limetiki. Ni uwezo wa kudumu kwenye jambo moja hadi limetimia. Sasa nisikilize kitu ambacho shetani anakifanya kwenye jeshi la mwisho ili kutuharibia focus. Shetani ameturuhusu tumekuwa watu wa kuanzisha, waanzilishi wa kila kitu, lakini si watu wa kutimiza. Kumbuka, ni rahisi kuanza lakini ni ngumu kumaliza. Mungu hajakuita kufanya kila kitu. Njia rahisi sana ya kufeli ni kujihusisha na kila kitu, na kujihusisha na kila kitu ni kukosa focus. Ndio maana kijeshi ni lazima kuwa na focus, kuwa na shabaha. Hakuna mwanajeshi anayeshambulia kila mahali kila mahali. Anakuwa na focus, anakuwa na shabaha, uwezo wa kukamia kitu kimoja hadi kimefanyika, hadi kimetimilika. Na hii ni tabia ya hili jeshi la mwisho kwamba lazima tuwe na focus. Na focus inayozungumzia usiwe limited tu kwenye mambo ya kiroho. Hii ni applicable kiuchumi, ni applicable kwenye elimu. Nimesema focus, unasimamia jambo moja hadi limetimilika, hadi limevaa mwili, hadi limetimia. Sababu kwa nini tunafeli, sababu kwa nini tuna matokeo madogo ni kwa sababu tunafanya kila kitu. Hatujaitwa kufanya kila kitu kwenye nyakati za mwisho. Tumeitwa kuwa na focus, tumeitwa kuwa na shabaha. Ukosefu wa focus ndio sababu kwa nini wengi wanafeli. Tulianza mwaka juzi, kesho tunamaliza mwaka. Kuna mtu ukimwambia nionyeshe jambo moja tu ulilofanya kwa miezi 12, hana. Tulianza jana na kesho tunamaliza mwaka. Mwambie nionyeshe jambo moja tu. Nini ulichonacho kwa ajili ya kuonyesha kwamba miezi 12 hata kuwa nacho? Sasa swali ni hili. Ni kwamba huyo mtu hana bidii? No. Alikuwa anawahi kuamka, anachelewa kulala, anapanda na shuka, lakini alikuwa anafanya kila kitu. My friend, Yesu alimwambia Martha jambo moja tu linahitajika. Tuende kwenye kitabu cha Luka. Luka 10:41 hadi 42. Luka 10:41 hadi 42. Kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 41 hadi 42. Kuna mistari miwili pale tuisome. Luka 10:41 hadi 42.
Biblia inasema, Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Amen. Aha. Naomba urudie mstari wa 42.
Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Lakini kinatakiwa kitu kimoja. Ukirudi kwenye hizo definition, kwenye hizo maana tulizotoa za focus, pale ni sawa na Yesu amemwambia anahitajika mwenye focus tu. So ukikosa focus utakuwa unahangaika. Point yangu ni nini? Katika hizi nyakati za mwisho lazima kuwa na focus. Lazima usimame na jambo moja. Unajua kuna watu wenye bidii mno, wanafanya kila kitu. Kufanya kila kitu ndio sababu kwa nini wengi wamefeli. Kufanya, kujihusisha na kila kitu ni kuzuri, lakini ndio sababu kwa nini wengi wanamaliza mwaka, wanamaliza miaka, hawana cha kuonyesha kwenye miezi 12. So katika jeshi hili la mwisho, tabia nyingine kuu ambayo tunapaswa kuwa nayo ni focus. Yesu anasema jambo moja tu limehitajika, focus. Kwa nini tunamaliza mwaka alafu tukigeuka kuangalia miezi 12 ni kama hakuna kitu cha kuonyesha? Ni kwa sababu hatuna focus. Tunajihusisha na kila kitu, tunafanya na kila kitu. Ni vizuri kujihusisha na kila shughuli, lakini kama hakuna mahali ulikoelekeza focus, hautakuwa na cha kusema siku ya mwisho. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Hauwezi kuwa na shuhuda kama una focus, kwa sababu unajihusisha na kila kitu na hakuna hata kimoja chenye attention yako. Hauwezi kuwa makini kama una focus. Ndio maana askari akishaweka jicho lake kwenye binoculars hawezi akahangaika na mengine. Kwa hiyo tunahangaika na mengi kwa sababu hatuna focus. Tunahangaika na ya wengine kwa sababu hatuna focus. Kwa hiyo chanzo cha kierere ni baada ya kukosa focus. Sababu ya umbea ni kwa sababu ya kukosa focus.
Ndio maana askari hata wale ambao tunawaangalia kwenye ile mikanda, akishaweka jicho kwenye silaha yake akaanza kumzumu aliyoko mbali, hata uje hapo pembeni ule nyama hawezi akasikia, kwa sababu amefocus kwenye kitu hichi. So mwenye focus atakaa kwenye utulivu. Una focus gani kwenye maisha? My friend, Yesu akiwa na miaka 12 alianza kufocus kwenye jambo moja. Watoto wengine walikuwa wanasoma law, wengine walikuwa wanasoma udaktari, wengine walikuwa wanasomea mifugo, wengine walikuwa wanasoma hotel management, wengine walikuwa wanasomea magari, wengine walikuwa wanasomea kutengeneza magari, lakini Yesu alifocus kwenye kitu kimoja. Na ndio maana alihitimisha kwa kishindo, na mpaka leo tunamzungumzia kwa sababu alikuwa na focus na akatimiza wito wake. My friend, focus ni kile ambacho uko tayari kufa kwacho. Focus ni kile ambacho uko tayari kuuawa kwa sababu ya hicho. Yesu aliambiwa tunakuua kwa sababu alikuwa anauawa kwa lengo la ile focus, alisema niko tayari. Yesu ungemwambia ninakuua ili usigombee, ninakuua usiwe mwanasheria, asingekubali. Lakini alikuwa tayari kuuawa, alikuwa tayari kupitia kila pito kwa sababu ya ile focus aliyo nayo. Kwa tafsiri hiyo sasa, focus ni kile ambacho uko tayari kushambuliwa nacho, uko tayari kuchekwa nacho, lakini daima hautakiachia. Sijui unanielewa vizuri. Focus ni kile ambacho umeamua kuwa mwimbaji. Wanaweza wakakusema watu, wanaweza wakakucheka watu, wale uliosoma nao wakakuona wa kizamani, lakini kwa sababu ni focus. Focus ni kile ambacho uko tayari kujisacrifice ili kitimie. Kuna mtoto anaweza akasomea udaktari au akasomea wanasheria, matokeo akawa mabaya, lakini bado anapambana pale pale, na unafika mahali unamshauri, kwa nini usibadilishe course? Kwa nini usisomee kitu kingine? Anabaki pale pale, kwa sababu mwenye focus huwa aamishwi na shetani, asogezwi na maneno, asogezwi na vita, asogezwi na umasikini, anakuwa focused. Mama, kaka, dada, baba, kama huna focus ni kama huna sababu ya kuishi. Kwa sababu focus ni kile ambacho umekifocus kwenye hizi nyakati za mwisho kukifanya na kisitokee chochote cha kukutenga nacho. Yesu alikuwa tayari kufa, si kwa sababu ya cheo, si kwa sababu ya upilot. Alikuwa yuko tayari kufa kwa sababu ya focus aliyoanza nayo toka utotoni. Ndio maana wazazi waliporudi kumtafuta akiwa kadogo sana, aliwaambia wazazi wake, mnanitafuta wapi? Kwani hamjui kwamba nimepaswa? Maana yake alidumu kupalilia focus yake ili kutimiza focus. Na nimesema focus ni uwezo wa kusimamia jambo hadi limetokea. Ulipoanza Januari, wewe ni nini ambacho ulifocus kukifanya kwamba hali ya hewa, mvua inyeshe isinyeshe, lazima kitatimia? Ungekuwa na focus ya jambo fulani, hakuna namna, focus ina nguvu kuliko nguvu, kingetimia. Kwa tafsiri hiyo, watu wa Mungu, hatuwezi tukatimiza chochote kama hatuna focus. Ukiwa na focus utakuwa tayari kukataliwa. Yusufu alikataliwa na baba, mama, kaka, dada, mdogo wake, walimkataa wale ndugu. Lakini kwa sababu ya focus alikuwa nayo, kwa sababu akiwa mdogo alijiona atakuja kutawala, aliona mwezi, sijui nyota zimefanya kitu gani, akaanza kuwa na focus kwamba lazima nitakuwa mkuu. Wamemuuza, sawa, akafanywa houseboy, akaingizwa gerezani, akabaki na focus na hatimaye akatimiza kwa nguvu. Hauwezi ukawa na mwisho uliotukuka kama una focus. Asante, unalima, unafuga, unauza mazao, unauza vyakula, unauza nguo. Asante kwa kufanya kila kitu. Nini focus yako? So katika jeshi la mwisho, jukumu kuu tulilo nalo ni focus. Na neno focus wanajeshi wamelichomoa. Muasisi wa kwanza ni Mungu ndiye aliyeandika neno focus kwenye Biblia. Tuende kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 na mstari wa 4. Naomba tutasoma tena jambo moja pale.
Biblia inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Amen. Neno moja nimelitaka kwa Mungu,
nalo ndilo nitakalolitafuta.
Aha. Amesema maneno mangapi?
Moja.
Maneno Unajua hata kwenye maombi hatuna focus.
moja.
Ndio maana kuna mtu anaweza akaingia ibadani, ameshaanza kuabudu, akaja akakaa pap. Siku na ile kidogo naona kama anaombaomba. Akishamaliza mwambie sorry, simama. Ulikuwa unaomba nini? No. Unajua kuna mtu anaomba ana sweat, ana sweat, akishamaliza mwambie thank you. Ulikuwa unaomba nini? Ulikuwa unaombea nini? No, si prayer. Maombi.
Kwa hiyo hata kwenye maombi ukikosa focus huwezi kuwa na matokeo, kwa sababu huwezi ukaombea kila kitu. Hata kwenye maombi ukikosa shabaha huwezi ukawa na matokeo. So mpenyo unamuhusu mwenye focus. Okay, angalia hata wanafunzi. Wanafunzi wanapoanza form 1, wakifika kidato cha tatu wanaambiwa chagueni masomo. Unachukua biashara au sayansi au arts. Pale kinachofanyika maana yake wanajaribu kunarrow focus, wanajaribu kuwasaidia kuanza kuwa na focus. Mwanafunzi huyo huyo akifika tena form 5, kidato cha tano, wananarrow tena focus yake, wanamlazimisha tena kuendelea kuwa na focus zaidi. Akienda tena chuoni wanamlazimisha tena kufocus kwenye field moja, kufocus kwenye kozi moja. Hii kwa sababu bila focus utakuwa mzururaji. Una focus gani kwa Mungu? Una focus gani kwenye maisha yako? Una focus gani kiroho? Umelenga kufanya nini? Umelenga kutekeleza nini? Ukikosa focus utakuwa wa chochote kitakachotokea ni sawa. Kwa nini hatuna matokeo? Kwa sababu sisi hatuna focus, tunajihusisha na kila kitu, tunafanya kila kitu, ndio maana hakuna matokeo. Watu wa kila kitu hawajawahi kufanikiwa. Kwenye Wakolosai 4:17, Wakolosai 4:17 anasema mwambie Arkipo akumbuke kuitimiza ile huduma, sio zile huduma, sio zile kazi. Anasema kwenye Wakolosai 4:17, mkumbushe Arkipo asije akasahau, akumbuke kutimiza. Kwa lugha nyingine anakumbushwa sala la focus, kwamba asiwe na kiherehere cha kila kitu, afocus kwenye ile huduma, akumbuke kuitimiza. Wakolosai 4:17, akumbuke kufanya nini? Kuitimiza. So bila focus hutatimiza chochote.
Kolosai 4 mstari wa 17.
Aha.
Biblia inasema, mwambie Arkipo iangalie sana ile huduma uliopewa katika Bwana ili uitimize.
Yeah. Naomba urudie tena.
Mwambie Arkipo iangalie sana ile huduma uliopewa katika Bwana ili uitimize.
So bila kuwa na shabaha, bila kuwa na focus, hakuna utakachotimiza. Wafilipi 3:13. Wafilipi 3:13. Wafilipi 3:13. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na mstari wa 13. Wafilipi 3:13. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na mstari wa 13. Naamini anazungumzia tena swala la jambo moja na jambo moja pale anazungumzia focus.
Filipi 3 Biblia inasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
13. Naomba urudie, natenda mambo mangapi?
Moja tu.
Bado anazungumzia shabaha au focus. Katika jeshi hili la mwisho, jiulize swali moja kwenye moyo wako. Ni kipi ambacho umefocus? Ni kipi ambacho kimebeba maisha yako? Kwa sababu focus ni kile ambacho kimebeba maisha yako. Kama ni gerezani uko tayari kwenda kwa sababu ya hicho. Kama hauna focus, kama hakuna kile ambacho umeelekeza shabaha kwenye hicho, ni ngumu kuwa na ushuhuda. Miaka itakata, hatutakuwa na chochote tulichotekeleza. So inataka kuwa na focus, kuwa na shuhuda. Inataka kuwa na focus kwenye hichi kizazi ili kuweza kufanyika jeshi la nyakati za mwisho. Pointi ya tatu na ya mwisho, pointi ya tatu na ya mwisho, jukumu la tatu, I mean. Jukumu la tatu na la mwisho, kuvua nafsi, kuvua nafsi, kuvua nafsi, kuvua nafsi. Jeshi la nyakati za mwisho, jukumu lake la tatu na la mwisho ni kuvua nafsi. Utanisikiliza vizuri. Tumeona number 1, sisi ni chumvi. Then number 2, focus, shabaha. Kwamba kila mtu aliyoko kwenye hili jeshi la mwisho lazima kuna mahali umeelekeza shabaha. Kuna kitu kimoja ambacho lazima ukitekeleze kwa ajili ya ufalme na kwa ajili yako. Kama huna focus ni ngumu. Utabebwa na kila kitu, utafanya kila kitu na utatekeleza kila kitu. Number 3, point ya tatu, kuvua nafsi. Naomba nielewe vizuri. Sijafanya hili jukumu la mwisho kwa sababu ni dogo. Nimefanya la mwisho kwa sababu ni la muhimu kuliko muhimu. Nielewe, uliletwa kwa Kristo ili ulete wengine.
Uliletwa kwa Kristo ili ulete wengine. Kutoleta wengine ni ushahidi kwamba wewe ni mchoyo. Uliletwa kwa Kristo ili ulete wengine. Kutoleta wengine ni ushahidi kwamba wewe ni mchoyo. Kumleta mtu kwa Kristo ndiyo huduma ya kwanza ambayo kila mwana wa Mungu alipewa. Kumleta mtu kwa Kristo ndiyo huduma ya kwanza ambayo kila Mkristo alipewa. Ni kama leo ukizungumzia swala la kuokokesha watu, watu wanaona hiyo sio message. No, yani kuna vitu, zungumzia vitu vingine. Lakini ngoja nikwambie, kuvua nafsi ndio huduma iliyobeba baraka zako zingine zote zote. Kumleta mtu kwa Kristo, hiyo ndio huduma iliyobeba baraka zingine zote ambazo utazihitaji chini ya ili jua. Mvua nafsi huwa hana mahitaji, ni ngumu sana, labda kama ana ufahamu wa kutosha juu ya kuvua nafsi. Mvua nafsi hawezi akawa na mahitaji, kwa sababu kabla hajahitaji mbingu itakuwa imesha supply. It is impossible, haiwezekani. Mvua nafsi hawezi akaomba upako. What is that? Mvua nafsi hawezi akamwambia Mungu naomba niwezeshe kukusikia. It impossible, haiwezekani. Mvua nafsi hawezi akahitaji miujiza, kwa sababu kabla ya uhitaji mbingu zitakuwa zimeshafunguka muda mrefu sana. Tukumbuke Wakorintho wa pili 5:18, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi 19. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi 19, anasema baada ya ule mstari wa 17 kwamba yeyote ambaye ameingia amempokea Kristo amefanyika kiumbe kipya, anasema tumepewa huduma ya upatanisho. So Mungu alikupatanisha na yeye ule mwaka ambao unaukumbuka wewe, ili uendeleze upatanisho kwa kuwapatanisha wengine na yeye. Sasa haupatanishi watu na Mungu kwa ajili yake, unapatanisha watu na Mungu kwa ajili yako. Faida za kuvua nafsi ni nyingi mno kiasi kwamba hatuwezi tukazihesabu. Njia rahisi sana ya kutopungukiwa na nguvu za Mungu ni kuvua nafsi. Njia rahisi sana ya kufanyika chumvi kwenye ulimwengu ni kwa kuvua nafsi. Njia rahisi sana ya kufanyika nuru ni kwa kuvua nafsi, kwa sababu unapoivua nafsi umeionyesha njia, kwa sababu wewe ni nuru. Unapovua nafsi umeupa ufalme wa Mungu testi nyingine ambayo ilikuwa haipo. So uvuvi wa nafsi ni jukumu ambalo halikwepeki kwa kila Mkristo anayetaka kuishi maisha yaliyotukuka. Kuvua nafsi ni jukumu lisilokwepeka kwenye hizi nyakati za mwisho kwa kila Mkristo anayetaka kuishi kwenye lile kusudi ambalo Mungu alimkusudia toka awali. Swala la kuvua nafsi sio la wachungaji. Swala la kuvua nafsi sio la maaskofu. Swala la kuvua nafsi sio la manabii wala mitume. Swala la kuvua nafsi ni la kila aliyeokoka. Siku ulipewa wokovu, ulipokea deni kwamba nipatanishe na wewe Yesu, alafu ulipopatanishwa na yeye akakupa huduma ya kupatanisha wengine na yeye. So kila Mkristo anadaiwa nafsi za watu. Kila Mkristo awe anajua kusoma Biblia, awe hajui kusoma Biblia, iwe anajua kunena kwa lugha, iwe hajui kunena kwa lugha, iwe anataka ama hataki, lakini kila Mkristo ana deni la nafsi. Kama hujawahi kumuingiza mtu kwa Kristo, una deni. Na ndio maana Paulo anasema hivi, mimi nimenawa mikono wala sidaiwi tena. Kumbe kwenye kumaliza kuna kudaiwa. Mimi sijui ni watu wangapi wamewaelekeza kwa Kristo, sijui, lakini kila mtu ana deni. Kila aliyezaliwa mara ya pili anadaiwa na mbingu kumpatanisha moja au wawili au kadhaa kwa Mungu. Nikasema hivi, kinachokuongezea umuhimu kwa Mungu ni watu unaowaleta kwa Kristo. Sisi wote tuna thamani moja kwa Mungu, lakini hatuna umuhimu unaofanana. Sisi tumetofautiana kwenye umuhimu kwa Mungu. Kuna mtu ni wa muhimu sana kwa Mungu, mwingine ni wa muhimu, alafu mwingine ni wa muhimu, mwingine ni wa muhimu sana sana sana, alafu mwingine ni wa muhimu sana, mwingine ni wa muhimu mno, mwingine ni wa muhimu. Kwa hiyo sisi mbele za Mungu Tumetofautiana kwenye degree za umuhimu, lakini kwenye thamani tulinunuliwa kwa damu moja, wote tuna thamani moja, lakini hatuna umuhimu mmoja. Hasa kinachokufanya uwe wa muhimu kuliko mwingine kwa Mungu ni pale unapovua nafsi kwenda kwa Mungu. Nitarudia. Kinachokufanya uwe wa muhimu kuliko mwenzako kwa Mungu ni pale unapovua nafsi. Sisi wote tuko equal, tuna thamani moja kwa sababu ya damu ya Yesu, lakini hatuna umuhimu unaofanana. Kila mmoja ni muhimu kuliko mwenzake kutokana na jukumu la uvuvi wa nafsi. So kama unataka mbingu ikuchukulie, ikutafsiri kwa tafsiri tofauti, vua nafsi hata moja, mbingu itakuangalia kwa jicho tofauti kabisa. Please nisikie na nisikie vizuri. Swala la kwamba Yesu anarudi sio history, sio hadithi, ni halisi. Hili swala la Yesu kurudi ni kama ukiliongelea unaonekana wewe ni mshamba. Lakini my friend, Yesu anarudi. Na atakachokidai cha kwanza ni wangapi uliowaleta kwake. Kwa sababu huduma uliopewa siku ulimpokea Kristo, ulipokea huduma ya kuvua, kumleta mtu kwa Kristo. Na nisikilize vizuri sana. Njia rahisi sana ya kung'aa ni kwa kuvua nafsi, wala sio maombi. Njia rahisi sana ya kung'aa ni kuvua nafsi. Nitakupa ile andiko la Daniel 12:3. Kitabu cha Daniel sura ile ya 12 na mstari wa 3. Kitabu cha Daniel sura ile ya 12 na mstari wa 3. Daniel 12 mstari wa 3.
Biblia inasema,
Amen.
na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Hilo andiko linazungumzia kumleta mtu kutoka duniani kumwingiza kwa Kristo. Anasema anayefanya kazi ya kumpatanisha mpagani na mbingu, huyo atang'aa milele. Aha. Kwa hiyo njia rahisi sana ya kung'aa ni kuhakikisha angalau wiki au mwezi haupiti hujamwambia mtu mmoja habari ya kuokoka. Kuna mahitaji ambayo tunayo hayakupaswa kuwepo kwetu, yanapaswa kuwa kwa wale walioko nje ya ufalme. Kwa sababu ameshasema kwenye Zaburi 34, anasema wale wamchao Bwana hawatahitaji kitu chema. Na wanaomcha Bwana ni wale ambao wako busy kuileta nafsi kwenye ufalme. Ambao wanamcha Bwana sio prayer. Yeyote ambaye anahakikisha mwezi, miezi miwili, lazima amemleta mmoja kwa Kristo. Biblia inasema mtu huyo hatang'aa daima. Kwa hiyo mafanikio ya mvuvi wa nafsi za watu huwa yanadumu. Hili ni jeshi la nyakati za mwisho, na kazi kubwa tulio nayo ni kuwaleta watu kwa Kristo. My friend, kama hujawahi kumwambia mtu aokoke, kafanya hilo jaribio. Kafanya hilo jaribio. Sizungumzii kumshawishi mtu kuhama kanisa hili kwenda kanisa hili. Huko sio kumuokokesha mtu. Huko ni kuchukua samaki aliyoko kwenye ndoo na kumhamishia tu kwenye jaba, au kumtoa kwenye jaba kumrudisha kwenye ndoo. Sizungumzii hiyo. Nazungumzia yule mtu ambaye hajawahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Do it. Nenda kafanye ukiwa na ufahamu, alafu anza kuchunguza maisha yako. Unanielewa vizuri? Nenda usifanye bila ufahamu. Nenda ukafanye ukiwa na ufahamu huo wa Daniel 12 kwamba anayevua nafsi za watu atang'aa milele. Ingia kwenye hiyo biashara ya kuvua nafsi za watu, alafu anza kuchunguza maisha yako. Yataanza kuwa tofauti kuliko anaishi kwenye mfungo. Njia rahisi sana ya kuishi kwenye lile kusudi ambalo Mungu anataka uishi, leta mtu kwa Kristo. Kumbuka, sababu ya ujio wa Roho Mtakatifu, sababu ya kwanza sio kuomba, sababu ya kwanza sio kuimba. Sababu ya kwanza ya ujio wa Roho Mtakatifu ni ili kukuwezesha wewe kumshuhudia mtu kwa habari ya kuokoka. Si unafahamu Matendo ya Mitume 1:8? Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8 anasema lengo au sababu ya ujio wa Roho Mtakatifu ni ili kumfanya mtu mmoja kuweza kushuhudia. Kwa tafsiri hiyo, unapomshuhudia mtu kwa habari ya kuokoka, hakuna namna, lazima Roho Mtakatifu awe rafiki kuliko mavazi uliyovaa.
Kwa sababu unaungana na yeye kwenye kile kilichomleta duniani. Unaungana na yeye kwenye kile kilichomleta duniani. Kwa sababu na lengo la ujio wa Roho Mtakatifu ni ili kumkuwezesha wewe kushuhudia. Kwa hiyo tunapopuuza kumwambia mtu aokoke, tunapuuza ujio wa yule mtu. Tunapokataa kumshuhudia mtu, maana yake tunakataa sababu iliyomleta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumhuzunisha Roho Mtakatifu sio tu matusi. Tunapokataa kumshuhudia mtu habari ya Yesu, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Alafu kwenye Thesalonika anasemaje? Tukishamhuzunisha tunamzimisha Roho Mtakatifu. So Wakristo wengi wamezimika ndani kwa kukataa kumshuhudia Yesu. Wakristo wengi wamezimika ndani, neema yao imezimika kwa sababu wamekataa kuungana na Roho Mtakatifu kushuhudia watu. Tulipookoka, Mungu hajakusudia tujitenge kama kisiwa, kwamba sisi sasa ndio watakatifu tujifungie mahali fulani. Lengo la sisi kuokoka, Mungu aliamini sasa ameshapata bullet ambayo nyingine itaenda kusini, mashariki, magharibi, kaskazini, kuleta watu kwa Kristo. Naomba nirudie. Mshuhudie mtu ukiwa na ufahamu niliokupatia, alafu vitu ambavyo umeomba miaka na miaka kwenye maombi yako vitaanza kujipa vyenyewe bila wewe kuomba. Unajua kusoma Mathayo 6:33? Mathayo 6:33. Shida tunaamini tu katika kitu kimoja, labda kufunga au labda kuomba au labda kuombewa. Kuna vitu umevitafuta miaka na miaka kwenye maombi, kaviorodheshe. Alafu mwambie Mungu, kuanzia leo usiviombee hivi vitu, naanza kutafuta mtu mmoja wa kuokoka. Alafu aokokesha moja, alafu fuatilia pale uliko list yale mahitaji, utajikuta una tiki moja baada ya jingine. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33 anasema tafuta kwanza ufalme. Hayo mengine unayotafuta ni mahangaiko yako. Tafuta kwanza ufalme. Bila shaka ufalme tunajua ni kufanya yale ambayo ni kipaumbele kwa Mungu. Hakuna ufalme bila watu. Kwa hiyo mtu kuokoka maana yake ni kupanua ufalme. So kumwokokesha mtu ni kupunguza wanafamilia wa shetani na kuongeza familia ya Mungu. Ngoja nikwambie, unapoivuta nafsi ya mtu kwa Kristo, unapoivuta nafsi ya mtu kwa Kristo, hekima itaachiliwa juu yako. Ngoja nikupe ile andiko la Mithali 11 rather. Mithali 11:30. Mithali 11:30. Kitabu cha Mithali sura ile ya 11 na mstari wa 30. Kitabu cha Mithali 11:30. Kuvuta roho za wengine kwa Kristo ni hekima. Kuvuta roho ya mtu, awe ni mmoja, ni wawili, ni mtoto, ni bibi, ni babu, ni kaka, ni mama, ni hekima. Kwa hiyo njia rahisi sana ya kuoperate na hekima ya juu ni kumvuta mtu kwa Kristo. Sikia kile anachokisema kwenye Mithali 11:30.
Biblia inasema, Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima.
Amen. Naomba urudie tena.
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Na mwenye hekima huvuta roho za watu.
Mwenye hekima hufanya nini?
Huvuta roho za watu.
Mwenye hekima hufanya nini?
Huvuta roho za watu.
Anazivuta kupeleka kwa Kristo. Unajua unapomwambia mtu aokoke, maana yake unaivuta roho yake, unaitoa kwenye nyumba ya shetani, unaingiza kwenye ufalme mwingine, si ndio tafsiri yake? Kwa hiyo anayevuta nafsi ya mtu, anayevuta nafsi ya mtu kuja kwa Kristo anaitwa mwenye hekima. Kwa hiyo unapomleta mtu kwa Kristo, unaanza kuoperate na hekima ya kiungu. Na hakuna aliyewahi kuoperate na hekima ya Mungu akafeli. Unajua nini maana ya hekima? Hekima ni nguvu inayomshurutisha mtu nini cha kufanya, nini cha kuongea. Hiyo ndio maana ya tafsiri ya neno hekima kibibilia. Ni nguvu ambayo inamshurutisha mtu aseme nini na afanye nini. Ndio maana baada ya Sulemani kupewa hekima, walimletea kesi ya watoto wawili ambayo ilikuwa ni ngumu hata vipimo vya kidaktari kupambanua mama yupi ndiye anayemiliki huyu, kwa sababu walizaliwa wakati mmoja, muda mmoja, jinsia moja. Ila kwa sababu ya hekima aka-execute, akatoa hukumu sahihi. Biblia inasema watu walitoka pande zote kuja kuiona hekima yake. Kumbe hekima ya Mungu huonekana, hekima ya Mungu husikika. My friend, kila unapomvuta mtu kuja kwa Yesu, hekima ya kiungu inaachiliwa juu yako. Kwenye hili jeshi la mwisho, Mungu anategemea tuifanye kazi kwa ajabu sana, kwa spidi sana, kwa nguvu sana, kwa sababu ni nyakati za mwisho, na hapo wanachuana kupunguza idadi ya watakaoenda kuzimu, kuzidisha idadi ya watakaoenda kuzimu. Swali langu ni hili, uko upande upi? Unapunguza idadi ya watu watakaoenda kuzimu au umeamua ibaki kuwa hiyo hiyo?
Ukiamua kuanzia leo, wewe hapo una uwezo wa kupunguza idadi ya watu watakao kwenda kuzimu. Haukuokoka ili uwe mtakatifu ujifungie kanisani. Tulipewa wokovu hapo hapo tukapewa na jukumu la kuleta wengine kwa Kristo. Je, uko kwenye hilo jukumu? Tunamaliza mwaka kesho. Kwa mwaka huu wewe, achana na kanisa lako. Wewe kama wewe, ni nani ambaye amempokea Kristo kupitia wewe? Kama umefeli kujibu hilo swali, hata vitu vingi vya mwaka huu haujafanikiwa kutekeleza. Kama hakuna uliomleta kwa Kristo, ni ngumu kusema mwaka huu umefanya 1, 2, 10, 20. Hii ni kwa sababu kuna vitu tunazidishiwa pale tunapodili na ufalme. Na nisikilize vizuri. Kama unataka kuugusa moyo wa Mungu, si hata kwenye miujiza. No. Kwa sababu hata mganga wa kienyeji anaweza akafake miracle. Si hata maombi, kwa sababu wanaomwabudu Lucifer nao wanaomba. Si hata nyimbo, kwa sababu mizimu nayo kule kikabila huwa ina pambio zake. Kama unataka kuugusa moyo wa Mungu, vuta nafsi kuja kwa Kristo. Kama unataka kutawala bila maumivu kwenye hizi nyakati za mwisho, kama unataka kung'aa kwenye hizi nyakati za mwisho, kuvuta nafsi iwe ni kiu number 1. Na kama hauna shauku kwa habari ya kumleta mtu kwa Kristo, kama hauna hiyo kiu, kiroho chako kimezimia. Kama una passion, kama hauna kiu, hauna zeal, hauna wivu fulani ndani yako, haujawahi kuwa na kiu, haujawahi kuwa na swali ni lini nitamfanya mtu aokoke, kama hujawahi kuwa na hiyo kiu ndani yako, pamelala usingizi. Biblia inasema Mungu akaiamsha roho ya Zerubabel. Mimi namuomba Mungu leo aiamshe roho yako katika jina la Yesu. Aiamshe roho yako katika jina la Yesu. Unapomwambia mtu aokoke, mahali ambapo tunakosea huwa tunataka kubadilisha watu. That's a mistake. Hilo ni kosa. Kuna mtu kabla hajamwambia mtu habari ya kuokoka, kama ameweka hereni kwenye pua, ataambia nataka niongee na habari za Yesu, lakini ondoa kwanza hiyo bangili kwenye pua. Yesu aweza akakubali wewe ufai. Hayo yote bado inaonyesha dhahiri kwamba hatuna ufahamu wa kutosha kuhusu uvuvi. Unajua hata ukiamua kwenda kuvua samaki, kuna training utapewa, si ndio? Uwezi tukadumbukia, unaweza ukafikiri unavuta samaki akakuvuta ukazama. Kwa hiyo inahitaji training. Unajua wanafunzi walimwambiaje Yesu kwenye Luka 11? Alisema, Master, tufundishe kuomba. Kumbe mambo ya ufalme yanafundishika. Kama mtu anaenda hotel management anafundishwa kupika, pia mtu anaweza akafundishwa na neno la Mungu namna ya kuvua nafsi. Hakuna sehemu Yesu alienda kuvua nafsi akaanza kuambia watu wabadilike. Hakuna sehemu Yesu alienda kuvua nafsi akaanza kupoint wale watu yale maovu yao. Umemkuta mdada amevaa kikaptula, achana nacho. Mwambie Yesu alikupenda hivyo hivyo, twende kanisani. Shida sisi ni watakatifu kuliko Yesu. Unamkuta mtu amevaa kisuruale chake, mwambie twende kanisani hivyo hivyo, Yesu anakupenda ni kama ulivyo hivi. Sasa ndio anakuelewa vizuri. Baadaye neno litamculture. Hakuna binadamu mwenye uwezo wa kumbadilisha mtu. Neno litamgeuza na kumranda mtu na kumnyosha mtu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa sahau. Uwezo ukambadilisha mtu. Neno litamculture. Neno ni roho. Kadri atakavyosikiliza Jumapili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa sita, atafika mahali. Kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu ni taa. Kadri unavyokaribia taa ndio unazidi kuona machafu ulio nayo. Kadri unavyosogelea mwanga ndivyo unazidi kuona maovu. Sio kazi yako kumuonyesha maovu, ni kazi ya taa kumuonyesha penye uchafu, na mwenyewe atatoa automatic. Umeenda unamwambia mtu habari ya kuokoka, ana dread, ana marasta, unaambia kwanza kata, mchungaji wangu hatakuelewa, kata kwanza hizo nyasi, hazikuhusu. Kila ambacho Yesu ajali, sina uwe tu namna hiyo. Umemkuta mdada na makucha yake kama beleshi hivi, achana nayo, hayakuhusu. Mwambie Yesu anakupenda, tena hizi kucha ndo anazipenda. Ameweka kitu kwenye lipua hapa, kwenye masikio amevaa mahereni, kwenye sikio hili, kwenye sikio hili, yaache hivyo hivyo. Ukihangaika nayo hicho ni kierere, yaache, hayakuhusu. Kazi yako ni kumleta Kristo aingie ndani yake, ataanza kusema naye taratibu, kwa sababu kuna vitu sio dhambi, ni madhara tu ya kiafya. Unajua Kuna vitu wala Yesu hana shida navyo. Sijui unanielewa vizuri eh? Yaani kuna namna ukivaa Yesu hana shida, ila kimiiko tu, ethics tu, ile miiko inakuwa sio afya. Lakini Yesu wala hana shida. Hivi unajua ningesimama hapa nihubiri nimevaa tu vest yenyewe, wala Mungu hana shida. Mimi tu ningeona aibu na wembamba wangu, mikono ingechomoza kama mkasi. Lakini sio habari ya dhambi. Wala jamani amevaa suruali. Wala Yesu hahusiki humo. Naombeni tupanue wigo ili watu wafaidi kile ambacho Yesu alikifanya. Let them come. Waache. Yesu akija sasa hivi akaamua kuvaa umbo la kimwili, akaingia pale stendi kuvua nafsi, akamkuta mkaka ameshikilia bangi. Usije kumwambia Yesu atamwambia, zima kwanza. No, Yesu ataenda atakaa karibu na bangi pale, ataambia ikoje mwanangu, ni kali eh? Ni kama ya Jamaica au ikoje, imekauka hii. Alafu pale pale ataanza kumvuta. Lakini shida yetu tukienda kumvua nafsi, achana na huyo mvuta bangi. Ndio maana ya Injili. Injili si kwa ajili ya watu wazuri, ni kwa ajili ya wale watu. Yesu hakuwahi kumfia mtakatifu hata mmoja. Yesu hakuwahi kumfia mtakatifu hata mmoja. Aliwafia wale ambao waliamini hawatakaa wastahili. Shida yetu ni hii, tunataka kubadilisha watu kwanza ndio waokoke. Kanisani kwetu huwezi ukaenda umevaa hivi, haiwezekani. Kanisani kwetu huwezi ukaenda umekaa namna hii, lazima tutapoteza. Lazima tuwe na hekima aliyokuwa nayo Yesu. Yesu aliwafuata katikati ya mabaya yao, hakuyapointi, akakaa kama vile hayaoni, kumbe anawalua, anawavuta, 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 baadaye wanageuka, wanajikuta wako ndani ya ufalme. Swali langu ni hili, ni nani umemfanya? Ni nani ambaye yuko kwenye familia ya Yesu kupitia wewe? Kama hakuna, double check wokovu wako, inawezekana uko sawa. Kama hujawahi kuwa na hili swali moyoni, namfanya nani aokoke? Kama kila siku uko na mahitaji yako, maana yake umemfanya Mungu wa mwisho, alafu umekuwa wa kwanza. Na shida ni hii, mahali unamweka Mungu panaamua Mungu akuweke wapi. Kwa hiyo ukimfanya number 1, bila shaka atakufanya namba. Ukimfanya wa mwisho, bila shaka atakufanya wa mwisho. Kinachoonyesha kwamba Mungu ni namba 1 kwako ni kuvua nafsi. Unaposumbuliwa ndani na mtu mmoja aokoke mwezi huu, huu mwezi wa 10, kabla hujapita, kabla hujakamilika, lazima nimfanye kaka, dada, baba mmoja kuokoka. Kama una hiyo kelele ndani yako, ni ushahidi kwamba kiroho wewe uko hai. Kama hiyo kelele haipo, ni ushahidi kwamba kiroho ulishazimia moja kwa moja. Lakini tulisoma kwenye Yeremia 6:22, anasema basi nitawaamsha tena. Mimi maombi yangu ni haya, Mungu akuamshe ili ukapunguze idadi ya watu watakaoenda kuzimu. Kanisa hatupaswi hata kuzungumzia mahitaji kwamba tunataka fedha, tunataka uponyaji, tunataka kufunguliwa. Kuna vitu vimetokea kwa sababu tumetoka kwenye nafasi zetu. Habakuki 2:1 anasema nitasimama katika zamu yangu. So kila mtu ana portion yake, kila mtu ana safu yake. Andiko tulilofungwa nalo la Yoeli 2:7 anasema katika hizi siku za mwisho wanakimbia kila mtu katika safu yake. So kila mtu ana watu waliotengewa kuwaleta kwenye ufalme. Jeshi hili litafel kama wiki itapita mtu hajaokoka, mwezi utapita mtu hajaokoka, miezi miwili itapita watu hawajaokoka. Kizazi kitakuwa kimetuweza sisi jeshi la mwisho, kwa sababu tunaitwa jeshi la mwisho kwa sababu ya hili jukumu la kuvua nafsi. Na jukumu la kuvua nafsi sio la wainjilisti. Kila Mkristo anahitaji kung'aa milele, kila Mkristo anahitaji kutapu ile hekima ya Mungu ambayo tumesoma kwenye Daniel. Anasema aongozae roho kwa Mungu, huyu atapata hekima ya Mungu au ana hekima. My friend, ili uweze kuoperate na hekima ya Mungu unahitaji kuvua nafsi. Usikubali shetani akakuwekea aibu, wala usiruhusu hili swali asipookoka. Sasa naomba uelewe, sio jukumu lako kumlazimisha mtu kuokoka. Jukumu lako ni kumwambia, alafu Roho Mtakatifu ataanza kumshawishi. Ndio maana Biblia inasema hivi, wataaminije kama hawajafanya nini? Kwa hiyo hautahukumiwa kwa nini mtu hakuokoka, utahukumiwa kwa nini hukuwasikizisha habari njema. Na ni rahisi sana ukishaelewa hivyo.
Hautahukumiwa kwa nini yule baba alikataa kuokoka, hiyo haikuhusu. Kazi yako ni kusema, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutumia yale maneno yako kama raw material, kama malighafi ya kumshawishi na kumtengenezea roho ya wokovu ndani yake. Lakini Roho Mtakatifu hana cha kufanya kama hatujaongea na mwenye dhambi. Kwa hiyo hautahukumiwa na Mungu kwamba kwa nini yule hakuokoka. Utahukumiwa kwa nini hukumwambia. Yesu akijua hivi, kuna ambao utamwambia aokoke atakataa. Kuna ambao utamwambia, utamuuliza unamjua Yesu, atakwambia mimi ni mgeni hapa kwenye huu mtaa, labda amehamia chumba cha pili. Kuna wenye kejeli utakutana nao. Kuna ambao utamwambia unamhitaji Yesu, atakwambia kilo ngapi? Yesu anajua, kuna watu wanajua kumoko, anajua. Anajua ule uliyepangisha naye, ukimwambia hivi unamfahamu Yesu, atakwambia nimehamia tu hapa jana, labda ndiye alihama kwenye hiki chumba akahamia next kijiji. Yesu anajua hayo majibu yatakuwepo. Lakini jibu lako sio issue yako hapa, sio amekubali au amekataa. Jukumu lako ni kumwambia mtu kwamba unajua kuna mtu ambaye hana dini, hana dhehebu, kuna mtu ambaye alishakusamehe dhambi zako zote zilizopita, zilizopo na zijazo. Atakwambia unasemaje? Yaani dhambi zako zote zilizopita, zilizopo na zijazo, Yesu alishakusamehe. Usihubiri hukumu. Usiwaambie watasaga meno na kukoboa meno siku za mwisho. Usimwambie usipookoka utachukuliwa msukule. Yesu alitumia upendo tu kama ndoano, akawavuta. Walimkamata mwanamke mmoja kwenye uasi. Yesu akasema okay, asiye na dhambi anza kupiga hapo. Majamaa wakajiuliza, jana ameiba kwenye sherehe, jana amefanya, jiwe akaweka hapo chini akala kona. Hii ni kwa nani? Hii ni kwa sababu bila neema na rehema wote wanaitwa waasi. Ila neema imewafunika wote, wanaonekana wanaostahili walioko kwenye ufalme. Na naomba ujue hivi, Yesu hajatusamehe sisi tu tuliokoka. Ulimwengu mzima ikiwemo Al-Shabaab, Boko Haram, alishawasamehe. Tofauti yako wewe na yule anayeua watu wala sio vitendo. Tofauti ni kwamba wewe umeshapokea ule msamaha wa milele, kupokea tu, yule mwingine hajapokea. Ndio maana ni kazi rahisi sana kiasi kwamba tunapaswa kuambia pokea msamaha wako wa milele. Waambie watu kumpokea Yesu sio kupokea dhehebu fulani. Waambie kumpokea Yesu ni kupokea msamaha wa milele. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? That's wisdom. Hiyo ni hekima itakayokufanya uwalete kwenye ufalme. Usiwaambie kwamba okoka, hakikisha, hakikisha, hakikisha unatoa sadaka sasa ya ukombozi. Kuokoka ndio kukombolewa. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13 anasema wale waliomkiri aliwakomboa, aliwatransport kutoka huku akawatupa kwenye ufalme mwingine. Hiyo process ndio Biblia inaita kukombolewa. Kwa hiyo usianze kumlisha matango magumu kwamba okoka ili uanze kuvunja vunja mashetani. Kuokoka ni vita. Nipe andiko linalosema kuokoka ni vita. Umetangaza vita. Mwambie unaokoka ili ubadilishe nafasi ulionayo, kwamba unapookoka unaketishwa juu sana ya kila falme, ya kila mamlaka. So kuokoka ni kupewa nafasi upande wa kuume, upande wa mamlaka. Ndugu yangu, kama unataka kuloa mafuta saa 24, hakikisha habari ya watu kuokoka inapiga kelele ndani yako. Kama hilo swala halikusumbui, ni ushahidi kwamba wewe uko mbali sana na mambo ya kiroho, na ni ushahidi kwamba wewe hujaanza kuwa na matunda. Yesu anasemaje? Kila tawi lisilo zaa atafanyaje? Angalia sije kwa ameshakatwa. Ndio maana mtu akikwambia Bwana Yesu asifiwe, unamwambia haina noma. Yaani dalili za mtu aliyekatwa ni kwamba mambo ya kiroho kwake yanakuwa kero. Ndio maana kuna mtu kumwambia Bwana Yesu asifiwe, anajingatangata, baada ya dakika 2 ndio anasema amen. Maana yake ameshatengwa. Kukatwa maana yake kuwa disconnected. Angalia sio katengwa na mambo ya kiroho, kwa sababu unaweza ukajikuta unakuwa mbaya kuliko wale walioko kwenye ule ufalme. Kwa nini tuko duniani? Tuachane na kila kitu, tofauti zote tuziache, za kidhehebu, labda umetokea dhehebu lile au dhehebu lile wapi kule, lakini pointi ni hii moja: hakikisha kuna mtu uliwahi kumwambia habari ya Yesu.
Nilimwambia mtu akanitukana, tayari ulishamaliza sehemu yako. Nilimwambia mtu akanikejeli, tayari. Kazi yako sio kumshurutisha kuokoka. Kazi yako sio kufanya vita, okoka sasa hivi kwa jina la Yesu. Nasema okoka kwa damu ya mwana kondoo. Kazi yako ni kumwambia njoo. Hivi unajua maana ya kuokoka? Unajua kuokoka sio kupokea dini fulani wala dhehebu. Kuokoka ni kupokea msamaha wa dhambi zako zote zilizowahi kupita, zilizowahi kuwepo na zitakazojitokeza. Kwa hiyo hautalaumiwa tena kwa sababu ya Kristo. Unaonaje ukimpokea? Atakwambia ngoja. Hivi ni rahisi kama namna hiyo? Sio rahisi, ni rahisi kuliko rahisi. Utaona tu anaweka mikono juu. Kama alikuwa anafua, anaweka mikono juu. Lakini hii ambayo tunatumia hii system ya kwetu, okoka kwa sababu kuna siku inakuja. Atakwambia mbona hiyo siku haiji? Mbona hiyo siku haitokei? Kwa sababu sasa si yuko nje ya ufalme, aweze akaelewa siri za ufalme. Mbona hiyo siku haitokei? Mnaosemaga tutasaga, tutakoboa, saga na kukoboa meno. Mbona hiyo siku haitokei? Usiende na vitisho. Mwambie kila ambacho Kristo alishafanya kwa ajili yake. Achana na nywele zake, achana na vaa yake, achana na pete. Umemkuta amevaa pete 4, unamlazimisha baki na moja, haikuhusu. Wape watu Kristo kama alivyo. My friend, unataka kuangaza kwenye hichi kizazi, usiruhusu wiki au mwezi au miezi miwili kupita hujamwambia. Sijasema hujamlazimisha mtu kuokoka, hujamwambia mtu. Inawezekana ni mfanyakazi mwenzako atakwambia peleka mambo yenu huko ya kidini, umeshanawa mikono hapo. Alafu fuatilia maisha yako. Kuna mahali utajikuta unang'aa bila maumivu. Kuna mahali utajikuta unastawi bila maombi. Shida yetu tunaamini mno katika maombi, lakini hatuamini katika uvuvi wa nafsi. Lakini kuna baraka zimefichwa kwenye huduma ya kuvua nafsi. Tukiacha kuvua nafsi, adui atapata mlango, atatutesa, atatutumikisha, atatuonea. Ili kukomesha uonevu, anza kuguswa na swala la nani ameokoka mwaka huu na maliza mwaka kesho. Hivi toka Januari mpaka Disemba hii, kuna hata mtoto, kaka, dada, mama, baba aliyewahi kumjua Kristo kupitia mimi? Sio kupitia fulani, sio kupitia mwinjilisti fulani, sio kupitia mtumishi fulani. Ni nani aliyewahi kuokoka? Yesu akija leo, akija leo Jumapili hii, ni nani niliyewahi kumfanya akaokoka? Hilo swali ukilijibu, kuna vitu utaviona kwenye maisha yako. Hakuna kitu watu wanatamani kama nguvu za Mungu. Hakuna kitu watu wanakitamani kama kusikia rohoni. Lakini hawataki kufanya kile kinachomsababisha mtu asikie rohoni. Hawako tayari. It is very simple. Unapoanza kupata wivu wa mambo ya ufalme wa Mungu, kuna vitu wengine watafunga na kuomba wavipate, wewe utavipata ukiwa juu ya meza yenye ugali na chakula chote unachokipenda. Pale unapojihusisha na ufalme. Unapovua nafsi, maana yake unafanyika mwenye uzao. Na Yesu anasema kisicho na uzao, kisichozaa, kiwe disconnected na mimi, kiachanishwe na mimi. Angalia isije ikawa neema ya biashara, neema ya kilimo, neema ya ufugaji, neema ya kuzidishwa, neema ya kuhifadhiwa, isije ikawa umetengwa nayo kwa kupuuza uvuvi wa nafsi, kwa kupuuza kuvua nafsi za watu. Kama ulikuwa unategemea kusikia ujumbe mkubwa sana, nimekuletea ujumbe ambao ni very simple, lakini umebeba yote ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Kama ulitegemea nikija sasa naanza maombi kubembea kwenye utosi wako, umekosea. Kwa sababu hayo ambayo nataka nikuombee yako kwenye kuvua nafsi. Just go and try. Kwa sababu sasa mwingine anataka sogeza viti apite nani? Usinifanye sabufa yako. My friend, nikwambie, nikupe siri moja. Kofuli kubwa sana huwa haifunguliwi na ufunguo mkubwa sana. Uliwahi kuona hicho kitu eh? Yaani likofuli ni likubwa kweli, lakini kinachofungua ni ufunguo tu mdogo tu wenye urefu kama kidole chako.
Maana yake kuna milango iliyofunga ya kwako, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya kielimu. Usije ukafikiri sasa itafunguliwa na kitu. Ndio maana kuna mtu anasema, yani mtumishi, nataka uniombee kwa uzito. Niombee kwa uzito. Kuna mtu ukimwambia hivi katika jina la Yesu Kristo, anasema mtumishi, hujaniombea kwa kumaanisha, you are not serious. At least I need to fall down. Kwa hiyo ni hadi ameanguka. Sasa kama uanguki ni kuchote mtama. So kuna baraka zingine haziko huko. Ziko kwenye kumwambia mtu unajua ukiokoka unasamehewa yote. Kitendo cha kumwambia tu hivyo, kuna mahali mambo yanadondoka pa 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 pa. Very simple. Amekuja mtu anataka umwombee, ni mgonjwa, iwe ni kule jirani, ni kwenye biashara, huyo ndiye amejileta vizuri. Kisha muombea tu, mwambie ili udumu na uponyaji lazima umpokee yule aponyaye. Fuatilia mauzo yako wiki hiyo na mwezi huo, utaona ni tofauti. Unajua chochote ambacho Mungu anataka tufanye huwa ni kwa ajili yetu. Yaani chochote ambacho Mungu anasema tukifanye huwa ni kwa ajili yetu. Na usipofanya anabaki kuwa Mungu. So hauvui nafsi moja ili kumkamilisha Mungu. La hasha. Yeye ni Mungu, ni niko tu ambaye waga yupogo hata kabla ya wewe. So unafanya kwa ajili yako. My friend, unataka kuoperate na hekima ya juu, mvute mtu kwa Kristo. Unataka kung'aa milele, mvute mtu kwa Kristo. Kama hakuna mtu uliyewahi kumfanya akaingia kwa Kristo, kuna baraka zitakaa ziingie kwako. Hata uombewe, uombe, ufunge, ufungue. Kuna level, kuna viwango fulani vya baraka havitaonekana kwako. Je, unapinga mimi kufunga na kuomba? Funga na kuomba ni kuzuri. Unapinga nisiombe? Omba ni kuzuri. Ombewa ni kuzuri. Lakini kuna viwango vya baraka, kuna viwango vya neema ya Mungu, kuna viwango vya mng'ao havitaonekana kwenye maisha yako ni hadi umevuta watu kwa Kristo. Na kumvuta mtu kwa Kristo sio kumtoa mtu kwenye kanisa lake kumleta kwenye kanisa lile au kumpeleka kwenye kanisa lile. Ni mtu aliyoko nje ya ufalme unamuingiza ndani ya ufalme. Please naomba uelewe. Kitu pekee ambacho unaweza ukakifanya kuishangaza mbingu ni kumuingiza mtu kwenye ufalme. Kwa sababu Biblia inasema anapookoka mmoja, mbingu inafanya nini? Kwa hiyo kitu pekee ambacho unaweza ukakifanya kuishangaza mbingu ni kumfanya mtu mmoja kuokoka. Iwe ni barabarani, iwe ni njiani, iwe ni kazini, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni dukani, iwe ni hotelini. Ukishamwambia mtu sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tayari sherehe inaendelea kule juu. Haya mambo ni real, haya mambo ni serious. Kuna mambo ambayo utataka ufunge siku 40 kuyapata, lakini utayapata pale ambapo kuvua nafsi kutaanza kuwa moto unaowaka ndani yako. Ruhusu moto wake ndani yako. JESHI la MWISHO limeelekezwa kwenye kuvua nafsi. Kuwa na hiyo shabaha, kuwa na focus kwamba mwezi huu, mwaka huu kabla hujakamilika, nitakamilisha familia ya Mungu kwa kuongeza moja, wawili, watatu. Nini unachokifanya kumleta angalau mmoja kwenye miezi iliyobaki? Naomba kila aliyoko hapa anie moyoni sasa hivi kwamba huu mwezi wa 10 na 11 sintamaliza 2020 bila kumfanya mmoja, wawili, watatu kuokoka. Fanya maamuzi, alafu vitu ambavyo hujakamilisha kuanzia Januari mpaka Oktoba utavikamilisha ndani ya miezi miwili. I'm telling you. Na kuhakikishia bila kuomba. Hayo si mapenzi ya Mungu, si kuomba. Sio mapenzi ya Mungu si kuwa na mahitaji. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu sisi kutaka miujiza. No. Hiyo ni baada ya sisi kutoka kwenye njia kuu. Njia kuu sisi tumeitwa kuvuna. Na wakati tunavua hizi nafsi, naye anakuwa busy kudili na ya kwetu. Very simple. Nia moyoni kwamba miezi miwili iliyobaki kumaliza mwaka haitaisha sijamfanya mtu mmoja kuokoka. Mtatumia mbinu yoyote. Kama ni kumnunulia soda, ndo anisikilize, nitamnunulia soda, alafu nianze kumueleza habari za ufalme. Kwa sababu kuna watu ukitaka kuongea nao kwamba niko busy sana, niko busy sana, ukimwambia chukua soda, unaona anakaa. Kwa wala yuko busy. Hamna, tutaongea baadaye, tutaongea baadaye. Mwambie lakini kuna chakula hapa.
I say sasa, ngoja tu. Unaona anakaa. Sasa huyo ni mrahisi sana. Piga msosi. Afu wakati kila mwambie nikwambie kitu, nina deni. Yaani Mungu hakuna, nisipokuambia hii naona kama vile naweza nikabasti moyoni. Ni nini? Ulishasamehewa dhambi zako zote ila hujawahi kupokea msamaha. Utakapomfunua Yesu kwake, na kabla unamwambia Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu, wewe ndiye Roho unayeshawishi. Nikianza kuongea naye, shawishi moyo wake. Ataenda kusali wapi baada ya hapo? Hiyo inaweza ikawa haikuhusu, ila unaweza ukamshauri. Kwa sababu unaweza ukakutana na mtu yuko Katiti, unamwambia hakikisha unasali Kaloleni. Nimesema wapi? Nimesema? Sasa huyu mtu ana kazi, huyu mtu ana chakula, alafu nataka kila Jumapili apande Costa. Atakwambia abaki na huyo Yesu, nitaokoka nikihamia Arusha. Kumbe unaweza kumshauri atafute kanisa lililo sahihi, lenye malisho, lenye mafundisho. Kwa hiyo usijiulize sasa mimi niko Moshi, umeenda kikazi Moshi, alafu mtu anataka kuokoka Moshi, unasema ngoja nimwache kwa sababu hata huyu akiokoka sasa atafikaje Arusha sasa huyu? Huo ni ubinafsi. Wewe unatengeneza kitu chako sasa hapo. Mkabidhi Yesu, Yesu atamuongoza kwenye malisho. Nataka nikwambie tena. Nataka nikwambie tena. Kuna vitu ulitaka kufanya Januari mpaka leo, ulitegemea ukamilishe kabla ya Mei, hujakamilisha. Kuna vitu ulitaka ukamilishe hadi mwezi wa 8, hujakamilisha. Hii miezi miwili iliyobaki, kusudia moyoni kwamba nitafanya bidii zote kuileta nafsi moja kwa Kristo. Utashangaa kabla mwaka hujafika ile tarehe 31 saa 6 usiku, utakuwa umekamilisha mambo ambayo kwa miaka miwili usingeyakamilisha. Kwa kuamua kufocus kwenye yale ya Mungu. Amua kuwa chumvi sasa. Sababisha ladha kwenye ufalme. Sababisha ladha pale unakosali. Sababisha ladha pale unakosali. Fanyika chumvi pale unakosali. Zuia uharibifu. Usiwe miongoni mwa wale watu wanaosema, sasa nikikemea ili nitaonekanaje? Watasema ni kelele. Kwani mbona unaweka chumvi kwenye chakula haisemi ni kelele ikakunyima testi? Una mix tu mara mbili tatu inakupa testi. Haiogopi. Zuia uharibifu pale unakosali. Zuia uharibifu pale unakofanya kazi. Pale ulikopangisha isifike zamu ya kulipa umeme, wewe ndio wa kwanza kuruka kwamba mimi nililipa mwezi ule, hata kama amekosea mahesabu, toa hiyo 5,000, toa hiyo 10,000. Ni rahisi sasa kuwaambia waokoke. Unajua huwezi ukamwambia mtu uliyepangisha naye aokoke wakati jana mlipigana kwa sababu ya bili ya umeme, ulikataa kulipa. Alafu leo unamwambia, oh, unajua ukiokoka, akwambia huyo Yesu atanifanya na mimi nikatae kulipa umeme kama wewe. Kama ndio hiyo tabia, no. Sasa tuwe makini tunapoanza kuingia kwenye hii kazi ya kuvua nafsi, tuwe makini jinsi tunavyoishi. Yule konda unavyomjibu. Konda anakosa chenchi, yaani umempa 500, nauli ni 400, amekosa 100 kukurudishia. Unaambia konda nitashuka na wewe, na kweli unashuka naye. Kesho anasema naenda kuvua nafsi, wa kwanza unayekutana naye ni yule konda. Anakuambia mama, unakumbuka suruali yangu wewe ndio umenania hapa eh? Maanake mpaka hapo sasa tunapaswa kuanza kuwatch, kutazama maisha yetu. Kule maofisini sasa kuna vitu unapaswa kuacha ili utakapomwambia habari ya Yesu aseme ni kweli anafanana na hicho anachokisema. Kwa sababu sisi wao hawajui kufungua nyaraka za Paulo, nyaraka zao ni maisha yako. Atakwambia mbona ofisini ndio umekataa kutoa hela ya mchango wa chakula? Jamani, ofisini tulikuwa na mchango, mbona ulikataa kutoa ule mchango? Nikiokoka si nitakuwa mchoyo kama wewe. Sasa hapo utakuwa na cha kusema. Uweze kumwambia oh, Yesu alifufuka siku ya tatu. Hamna. Matendo yako yana nguvu kuliko maneno. Ndio maana mama anayewaambia watoto, jamani, mwe mnaenda kanisani, alafu yeye aende kanisani. Watoto hatafuata ushauri, wanafuata vitendo. Mwe mnavaa vizuri, alafu yeye anavaa handkerchief. Hawatafuata hayo maneno, watafuata vile unavaa. Ndio maana Biblia inasema kama alivyo mama ndivyo na watoto walivyo, automatic, bila hata tuition, bila hata mafundisho. Unanielewa mtu wa Yesu? Tumebaki na hizo siku. Naomba kamata nafsi moja, ikimbize kwa Kristo, alafu tazama maisha yako yatakuwa tofauti. Kuna vitu ni makosa leo tunavyoviweka kwenye maombi, ni uzembe wa kupuuza hii shughuli. Wewe ni chumvi, sababisha ladha pale unakofanya kazi, pale unakosali. Make up your mind, fanya maamuzi tu, fanya maamuzi kuwa chumvi, sababisha testi.
Alafu zuia uharibifu. Usije ukasema mimi sio kiongozi kwenye hii ofisi, mimi sio kiongozi kwenye ile kanisa. Amua kuwa chumvi. Amua kuwa na focus. Usijihusishe na kila kitu kwa sababu ni rahisi kufeli. Kuwa na focus. Kuwa na focus my friend. Alafu amua kuwa chumvi. Nakumbuka mwaka juzi nilikuwa nafundisha kidato chenye mtihani. Nikaamua tu kuwa chumvi. Wanafunzi wanapaswa kuingia darasani saa 2 kamili, lakini mimi nikaamua mimi kama mimi. Nikawa saa 12 kasoro niko njiani, saa 1 kamili nikawa nawaingiza darasani, muda wa ziada ambao kisheria kitaratibu hautambuliki, huo ni wa kwangu. Nikasema kwa kuwa sisi ni nuru na kazi ya nuru ni kuonyesha njia, ni kusababisha testi, acha nidhihirishe uchumvi na unuru. So nikawa na why na nikawatoa kwenye kufanya usafi, nikawa naingia nao darasani. Kwa ule muda wa kwenda darasani sasa nakuwa nimeshamaliza darasa, na muda wangu wa darasa kawaida naenda kama darasa. Kilichotokea kwenye ule mtihani wa taifa, somo lile nililokuwa nawafundisha ndilo lililofaulisha kuliko masomo yote, na halmashauri waliniandikia barua ya pongezi, mpaka leo ninayo. Mpaka leo. Mpaka leo ninayo. Unapoamua kusababisha testi mahali, huwezi ukasaulika. Unajua kama usababishi ladha, maana yake kuna kitu kingine unachokisababisha. Fanya maamuzi ya kusababisha value. Watu wanaopewa promotion maofisini ni watu wanaosababisha thamani. Yaani si tu kila mfanyakazi anayekuwa promoted. Anayekuwa promoted ofisini kuna kitu anachofanya cha ziada. Amua leo kuwa chumvi. Amua leo kuwa nuru. Amua kuwa na focus. Amua kuwa na wivu na shauku ya kwenda kuvua nafsi mahali. Naomba usimame kwa miguu yako. Hatutaomba ombi tofauti na hili. Hatutaomba ombi tofauti na hili, kwamba Mungu tuvuvie kiu, kiu, kiu ya kwenda kuvua nafsi mahali. Please, naomba ufanye hayo maombi kwa kumaanisha kuliko maombi yako binafsi, kuliko mahitaji yako binafsi. Fanya kwa moyo wako wote. Naomba uweke mikono yako miwili juu. Naomba kwa lugha yako, kwa maneno yako, anza kuomba ombi hili: Baba, nivuvie kiu ya kwenda kuvua nafsi mahali, na Roho Mtakatifu nitangulie kila nitakayemwambia, mkamate Roho wa Bwana. Inua sauti yako, inua sauti yako. Ni ombi muhimu kuliko ombi la fedha. Ni ombi muhimu kuliko ombi la muujiza wote. Mwambie, nipe kiu na Roho Mtakatifu nijalie neema nitakayemwambia habari ya kuokoka, nikawe last army, nikapunguze idadi ya watu watakao kwenda kuzimu. Achilia neema juu yangu, nikafanyike ndoano mahali, nikavue nafsi mahali. Please fanya hilo ombi kwa kumaanisha kuliko maombi mengine yote. That is the reason for our being. Hiyo ndio sababu ya mimi na wewe kuwako. Inua sauti yako, mwambie Roho Mtakatifu, nipe neema, nipe hekima ya kuongea na aliyoko kwenye nyumba ya Lucifer. Nipe neema ya kuongea na aliyoko kwenye ile familia ya adui. Nipe neema ya kuvua nafsi. Nipe neema ya kuvua nafsi. Nipe neema ya kuvua nafsi. Na Roho Mtakatifu, kile nitakachokisema kikawe na nguvu isiyopingika kwa yule mtu, kikawe na nguvu isiyozuilika kwenye masikio yake. Nilijidharau, niliamini siwezi nikavua nafsi, lakini leo sasa na Yeremia 6:22, naomba uniamshe. Kitabu cha Hagai, uliamsha roho ya Zerubabeli, Naomba niamshe leo, naomba niamshe leo, naomba niamshe leo, naomba niamshe leo. Roho Bwana, naomba niamshe leo, nikafanyike mvuvi wa nafsi za watu. Roho Mtakatifu, nipe neema maalum, nipe kibali maalum mbele ya wale watu, mbele ya ule kaka, mbele ya ule dada, mbele ya ule mama, mbele ya ule baba, mbele ya ule babu, mbele ya ule bibi. Sauti yangu ikawe sauti yako, ukamshawishi wewe, ukamshurutishe wewe. Nipe hekima ya kudili nao, nipe hekima ya kuvuta roho za watu kwako, ili nikaoperate na hekima yako, ili nikang'ae mng'ao wa kudumu. Nijalie hiyo hekima, nipe neema nisimalize mwaka huu bila kuvua nafsi, bila kuzidisha roho, bila kuzidisha nafsi mpya kwenye nyumba yako. Naomba miezi iliyobaki, nipe hekima, nipe mbinu, nipe akili, nipe busara, nipe ufahamu wa kumleta mwanamke mmoja, wa kumleta mwanaume mmoja kwenye ufalme. Naomba nijalie hiyo hekima. Tuamshe Adonai, tuamshe nan lisa katakabai leboshe kikahadoskabai. Nipe neema, nipe neema ya kwenda kuvua nafsi. Nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema maalum kwa ajili ya kuvua nafsi kwa viwango vingine. Roho Mtakatifu, naomba ukamate kinywa changu kila nitakapokwenda kukifungua, kuoshea habari za Injili, kuongea habari ya wokovu, kuongea habari ya wokovu. Nipe hiyo neema Adonai, nipe neema. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nitangulie kwenye hili jukumu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nipe neema, nipe neema. Yesu akatakabaye, tuamshe ndani, tukamfanye moja kuokoka leo, tukamfanye moja kuokoka wiki, tukamfanye moja kuokoka mwezi huu, tukamfanye moja kuokoka mwaka huu, kwa jina la Yesu. Tutangulie Roho Bwana, nitangulie Roho Mtakatifu kila nitakapofungua kinywa changu kuongea habari za wokovu, kuongea habari za kuokoka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nipe hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema. Kila nitakaye nena naye, kila nitakaye zungumza naye, Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, neema Adonai, neema Adonai, neema Adonai, neema Adonai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwenye uwezo wa kushawishi, Roho Mtakatifu, wewe pekee ndio unaweza kumshawishi mtu kukubali Injili, kuelewa Injili. Fahamu zao zitiwe nuru, fahamu zao zitiwe nuru, fahamu zao zikatiwe nuru. Kila nitakayeongea naye kwa habari ya kuokoka, kwa habari ya wokovu, nuru ikawake ndani yake, nuru ya kukubali, neema ya wokovu ikawake ndani yake, ikakubalike na moyo wake, kwa jina la Yesu. Naomba hiyo neema Adonai, naomba hiyo neema Adonai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ulitumwa kutuwezesha, ulitumwa kutuwezesha kumshuhudia yule mtu, kuwashuhudia wale watu, kusema na wale watu. Tuwezeshe Adonai, tuwezeshe Adonai, tuwezeshe Adonai, tuwezeshe Adonai, tuwezeshe Adonai. Kila tutakapofungua kinywa chetu, kamata masikio yao, kamata fahamu zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata masikio yao, wakasikie kwa nguvu neno la Bwana likawake kwenye mioyo yao, wakageuzwe, wakapokea Injili, wakampokea Kristo, wakapokea wokovu. Tuko kwenye nyakati za mavuno. Oh, mavuno yako tayari, mavuno yako tayari. Na leo wafanya kazi tumeamua kupatikana, watenda kazi, watenda kazi, watenda kazi wa kuyaleta mavuno, wa kuyaleta mazao kwenye nyumba yako. Leo tunapatikana, leo tunapatikana. Vuvia kila mmoja wetu, vuvia na huyu msikilizaji neema ya kuvua nafsi, umvuvie wivu, wivu wa kuvua nafsi. Kila mmoja wetu tuvuvie, tuvuvie kiu ya kushare msamaha wako, kiu ya kutangaza habari njema, kiu ya kusema habari za Injili. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, umvuvie kila mmoja wetu shauku ya kuvua nafsi, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu.
Nitakuomba sasa uweke mkono wako mmoja juu. Nitakuomba uweke mikono yako miwili juu. Kabla tujaanzia kule nje kuvua nafsi, labda kuna ambaye yuko hapa sasa hivi ndo anaanza kuelewa kwamba kumbe mimi napaswa kuingia kwanza kwenye ufalme ili uanze kuwaleta. Uweze kuwaleta walioko nje. Kama uko nje, nataka uwe kwanza ndani. So kama uko hapa na unatamani umpokee Yesu au upokee msamaha wako wa milele, kimbia hapa mbele. Labda ndio umefika muda, au waga unaenda kanisani. Kwenda kanisani hakukufanyi kuwa aliyokoka. Biblia inasema kanuni ya kuokoka ni kuamini na kukiri. Labda hujawahi kukiri, utakuwa bado hujaokoka. Hata kama ulikuwa unaishi au ulizaliwa kanisani, kama hujawahi kufungua kinywa chako na kusema ninaamini na ninakiri. Kwa hiyo kama uko hapa kati yetu, tuanzie hapa hapa. Popote pale ulipo, usogee uje hapa mbele. Kama wapo watu wa namna hiyo, watafika hapa mbele. Lakini kuombe uweke mikono yako miwili juu. Kama upo, naomba uje hapa mbele. Kama hujachoka, utaweka mikono yako miwili juu. Bwana Yesu, asante. Watenda kazi tunapatikana leo. Wasio na Roho Mtakatifu, sasa tunakuhitaji. Hatuwezi, hatuna psychology ya kumshawishi mtu kuokoka. Inataka Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye aliyetumwa kutufanya kuwa mashahidi. Uko hapa na unahitaji kumpokea Roho Mtakatifu, ni saa yako sasa. Ni saa yako. Hatuwezi tukaenda kule nje kuongea habari za wokovu kama hatuna yule anaitwa Bwana wa mavuno ambaye ni Roho Mtakatifu. So yeyote ambaye yuko kati yetu na hajawahi kumpokea Roho Mtakatifu, naomba ukimbie hapa mbele umpokee Roho Mtakatifu. Na hii ni zawadi. Mwingine anaweza akasema, sasa nitajuaje kama ninaye au sina? Kama una wasiwasi, maana yake hauna. Simple. Kwa sababu yeye ni real kuliko wewe. So baada ya kuokoka, the second thing, kitu cha pili ni huyu aliyoko kwenye Matendo ya Mitume 1:8 kukuwezesha kuwa shahidi. Ni fursa ambayo ukiitumia utakuwa umefaidi mno. Najua kila mtu sasa ana kiu ya kwenda kuongea, kumwambia mtu habari au kuzungumzia ufalme. Lakini huwezi kwenda kuzungumzia ufalme bila Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakupa akili ya kuongea na yule mtu kutokana na alivyo yeye. Yeye ndiye atakupa hekima, lakini atakuwezesha wewe pia kuishi maisha ya kiungu, kwa sababu inataka Roho Mtakatifu. Inataka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa kila mtu, anaitwa Roho wa wote wenye mwili. So maadamu una mwili na umeamua kumkubali huyo Kristo, yeye ndiye atakufanya ndoano ya kuvua wale. Yeye ndiye atakufundisha hata kuomba hatujui kuomba ipasavyo bila yeye. Bila yeye tuko hatuna msaada. Ndio maana Yesu alisema naenda, lakini atakuja msaidizi mwingine. Wow. Wow. Asante Roho Bwana. Mandelebos. Likoskobahatika mandish. Wafunike kwa uwepo wako sasa watu hawa. Wamekuja hapa mbele kwa sababu wana kiu na wewe. Anza kuwajaa sasa. Fill them. Fill them now.
Wajae kama upepo mkali, wajae, wajae, wajae Roho Bwana. Hawajui wala hawawezi bila wewe. Hakuna anayeweza kuishi maisha matakatifu bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo una qualify kwa naye, unaweza ukajaa. Paulo anasema msilewe kitu kingine, be full of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu hana umri, hana jinsia, hana mbaya, hana mzuri. Tena anamhitaji yule mbaya ili amwezeshe kuwa mzuri. Anahitaji yule aliyefeli ili amfaulishe. Unaweza ukajaa, ni zawadi yako. Hana jinsia, hana umri, hana rika, ni wa wote. Utakapofungua kinywa aongee yeye. Utakapomfesi yule ambaye bado yuko duniani, atakuwa amekutana na Mungu. Kuwa tu tayari kumpokea. Ana kiu ya kuingia ndani yako kuliko wewe. Anakutamani kuliko unavyomtamani. Kila mwenye kiu sasa, anza kufungua kinywa chako, sema nijae, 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 nijae. Fungua kinywa chako peke yako mwenyewe sasa. Fungua kinywa chako, mwambie nijae, nijae Roho Bwana, nijae, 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 nijae Roho Bwana, nijae Roho Bwana, nijae Roho Bwana, nijae Roho Bwana, nijae kama moto mkali. Oh, nivuvie Roho Bwana, nivuvie Roho Bwana. Nina kiu na wewe, siwezi kuvua nafsi bila wewe, siwezi kuomba bila wewe, hakuna chochote, hakuna lolote bila wewe. Nijae la satakabayandelebos likabayatos mendelebos lakatakabaye lebrozetekebaye likasakatabaye mantakabaye lebrojeketelemande. Asante kwa ujazo, asante kwa ujazo, asante kwa ujazo Baba, asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu, asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu, asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu, asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Ni kwa yeye tunaweza kuvua nafsi, ni kwa yeye peke yake tunaweza kuvua nafsi, ni kwa yeye peke yake tunaweza kuvua nafsi. Mantakabaye legibahasoskamande. Yeye ni nuru, penye yeye giza halina nafasi. Yeye ni Roho Mtakatifu, penye yeye roho mchafu hana nafasi. La kasatakabaye librahasoskamande ndigotakabaye likasotabaye mendelebose kebrahadesh la katakabaye likatakabande rabakate jeketelebo likahado jekebaye lentekebaye mantakabaye lebrakadun shegidabaye leketelebando sekebarados. Sante Roho Bwana, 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 sante kwa wema wako, sante kwa ukuu wako. Tunakushukuru Adonai, sante kwa mkono wako, sante kwa rehema zako, sante kwa fadhili, sante kwa ujazo, sante kwa ujazo, asante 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 kwa kuwajaza watoto wako, asante kwa kuwajaza wanaume kwa wanawake, asante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, asante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, asante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, asante kwa kuingia ndani ya kila moja, asante kwa kuwafanya kuwa ndoano, asante kwa kulifanya kuwa jeshi la mwisho, lengo kamili likiwa ni kupunguza idadi ya watakao kwenda kuzimu na kuongeza idadi ya watakaoenda mbinguni. Baba, asante kwa kuwajaa, asante kwa kuwageuza na kuwafanya kuwa watu wengine. Tunakushukuru. Asante kwa ujazo wako, asante kwa ujazo wako, asante kwa ujazo wako, asante kwa kuzijaa hizi nafsi.
Asante kwa kuishi ndani yao. Asante kwa kukaa ndani yetu. Asante kwa kukaa ndani yetu Mungu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa kukaa ndani yetu Yesu Kristo kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa kutufanya ndoano, na kila atakayetoka hapa atampata wa kumleta kwa Kristo, na kila mtu atakuwa na shuhuda za kutosha kwa habari ya kuvua nafsi. Kila mtu atasimama na nafsi aliyoileta kwako mbele yako kwa sababu ya neema na ukarimu na uweza wako. Tunalitukuza hili jina, tunalitukuza hili jina. Asante Adonai, asante mzee wa siku. Baba, tunakushukuru. Lika sakatabaye lebrakandos ligabahanto legigonsatabaye lebrakatosa mindelebo rebosakatabaye likahande mintakabaye. Asante kwa ujazo, asante kwa ujazo, asante kwa ujazo, asante kwa ujazo, asante kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana kwa sababu ya zawadi yake.